Bwana Yesu asifiwe. Kwani naipongeza huduma hii kwamba imetembea katika ufunuo huu. Biblia inasema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mtu akose kuzifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huduma hii imesimama hapa kwamba inataka kila mtu asikose kufahamu mambo ya karama, mambo ya rohoni. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo sisi sote tunaipongeza hii huduma kama kweli na kwenda kusimamia mambo haya, maana yake hataki hata mmoja asifahamu habari za karama za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alikuwa anazungumza, anasema hataki hata mmoja, maana yake hata sisi sote lazima tufahamu mambo ya karama za rohoni. Jina la Bwana ibarikiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Sipo hapa kuhubiri, lakini nilikuwa ninajaribu kusapoti huduma ambayo wametuletea wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wametaja kabisa kazi za Roho Mtakatifu. Wakasema Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu wetu, tena ni mfariji wetu, anatufundisha na kutuongoza katika haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huduma hii inatembea kwenye misingi ya Kristo.
Amina.
Kwa hiyo wenzetu wametuita siku ya leo, wamekuja kwamba tuungane nao, tuwashike mkono. Wametuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wametuomba tuungane nao mkono, lakini ninayo rai ajili ya huduma hii. Mara ya kwanza, najua watu wengi hawajafika, watu wengi hawajasikia hii habari. Ninaamini watatengeneza siku nyingine ya kutualika tena. Katika huduma yao wameonyesha mafanikio. Wamesema wameona katika huduma yao watu wakiongezeka. Wameona katika huduma yao maombi yanaongezeka katika ibada zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hayo ndiyo mafanikio ambayo wamekutana nayo, lakini wanatakiwa wapate mafanikio zaidi ya hapo. Maanake tunatakiwa watu waongezeke zaidi ya hapo. Tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa kwamba huduma hii kama tutaiunga mkono itakuja kuboresha hata ndani ya makanisa yetu. Ninawapongeza kwa mafanikio haya. Lakini wakaweka changamoto zao. Wanapenda wafanye zaidi ya vile walivyofanya. Lakini changamoto ni kwamba vitendea kazi hawana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sote tumekuwa mashahidi katika huduma zetu mbalimbali. Watu hawaji wasipoona vyombo. Watu hawaingii wasipoona zile chekeche tu chere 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 chere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto yao kubwa wamesema ni vyombo vya kufanyia kazi. Na hilo ndio tatizo sugu, tatizo kubwa ambalo tunalo katika makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitoe rai kwa ombi lao ili tuweze kuwaunga mkono sisi sote kwa pamoja, kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi katika hali ya umoja na mshikamano. Bwana Yesu asifiwe. Niombe muandae harambee ya pamoja ili tuje tushikane mkono tuweze kutafuta hivi vyombo vya muziki.
Amina.
Tuko wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Japo nitawaomba watu wachache tutoe kile ambacho tulicho nacho, lakini leo ni watu wachache. Naomba hii Tengenezewe muda, tengeneze wakati, mtatafuta harambee, tutaitisha watu harambee, makanisa yetu yote ya PCG yaweze kukusanyika ili tuweze kufanikisha huduma hii ya maombi.
Amina.
Na niongeze kitu kingine katika risala yenu hii. Japo mmesema kwamba tutaomba msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naamini katika kanisa letu la PCGT wapo waliobobea ndani ya Roho Mtakatifu. Mweke mwaliko wa kutosha. Mwatafute watu waliojazwa Roho Mtakatifu wanaotembea katika huduma hizo, basi mnaweza mkaungana nao ili kuendeleza jukumu hili la huduma ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunafungua wazi mlango siku ya leo kwamba mtakapowahitaji mnaweza mkapitia ofisi ya mwangalizi wa wilaya, na mwangalizi wa wilaya akatengeneza timu ambayo inaweza ikaungana katika huduma hii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika hitimisho niweze kumalizia kwa kusema hawa wenzetu wametuomba, ndio wanaanza huduma, lakini lazima tuweke msingi. Siku hii ya leo nitaomba MC nafikiri ataendesha hili zoezi ili tuombane sisi kwa sisi ambao tuko mahali hapa. Kama unaweza kuahidi basi unaweza kuahidi, lakini ili tuweze kuwapa kianzio hawa ndugu zetu wanapokwenda kufanya hii huduma, basi sisi tukiwawekea wakfu hapa wakapate uwepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapate uwepesi hata watakapokuwa wanatualika, basi tuwawezeshe kwa namna moja ama nyingine ili wapate uwepesi wa kutualika na kutengeneza chombo hiki ikawe imara. Leo mimi kazi yangu kubwa ni kuweka wakfu huduma hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na pia nitaomba wachungaji wangu waachie baraka kwa ajili ya huduma hii. Hili ni jambo jema. Tumesoma pale, kuna mwingine kazi yake ni imani, mwingine kazi yake ni kufasiri. Kila mmoja anakwenda kwenye karama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ninaomba sasa niweze kurudi mahali pangu nikakae, lakini nitamke kwamba mimi ninaanzisha MC, tuwashike mkono siku ya leo. Naomba nitoe shilingi 20,000 kwa kuwashika mkono siku ya leo.